Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Jirani Mtembezi, mimi ni ofisa habari wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya. Kubwa zaidi tulionalo katika mkoa wetu wa Mbeya ni tarehe 25 Alhamisi, yani kesho kutwa, kuna mchezo wa kumtafuta bingwa wa kombe la Azam ambaye atawakilisha mkoa wetu wa Mbeya katika mashindano ya kombe la Azam na kuingia moja kwa moja kwenye draw. Mchezo unataraji kufanyika katika uwanja wa SokoIne majira ya saa 10 kamili za jioni kati ya timu ya soka ya Itezi United dhidi ya timu ya soka ya Ilemi FC. Kuelekea katika mchezo huo, sisi kama chama maandalizi yote muhimu yamekwisha kamilika. Tunachosubiri siku hiyo iweze kufika na wakazi wa jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini wapate nafasi ya kushuhudia mchezo huo. Tunafahamu upinzani uliopo kati ya timu ya Itezi dhidi ya Ilemi. Mara kadhaa wamekuwa wakikutana katika mashindano mbalimbali yaliyo rasmi na hata yasiokuwa rasmi, na ushindani wake kila mmoja ndani ya mkoa wetu wa Mbeya ameweza kushuhudia. Mchezo huo mgeni rasmi anataraji kuwa Engineer Joseph Mkisi, mmoja wa wadau wakubwa sana wa michezo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, na kama nilivyoeleza pale awali, sisi kama chama maandalizi yote muhimu yamekamilika na mashabiki wa Itezi na mashabiki wa Ilemi na wadau wa mpira ndani ya mkoa wetu wa Mbeya watashuhudia mchezo huo wa fainali kwa kiingilio cha shilingi 1000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndani ya uwanja wa SokoIne kuweza kushuhudia mchezo huo, na mshindi katika mchezo huo ndipo ataingia katika ile draw ambapo anaweza sasa akapangwa na timu ya ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza na hata timu ya ligi kuu. Kwa sasa ndani ya mkoa wa Mbeya kioo ama kitu ambacho tunakitegemea ni hizi timu mbili. Tunategemea Itezi, tunategemea Ilemi. Ukiangalia hata wachezaji waliopo katika ligi daraja la pili, daraja la kwanza na hata wale waliopo katika ligi kuu, baadhi yao wanatokea katika hizi timu. Kwa hiyo sisi kama chama, sisi kama mkoa tunaziheshimu sana hizi timu na ndio maana huu mchezo tumeenda kuupa thamani kubwa sana utakaofanyika siku ya Alhamisi ya tarehe 25 kuanzia saa 10 kamili ndani ya uwanja wa SokoIne. Kwa hiyo nawakaribisha sana viongozi wa Itezi, alikadhalika viongozi wa Ilemi wapate wasaa wa kuzungumza nanyi wanahabari, watueleze maandalizi yao yapo vipi kuelekea katika mchezo huo. Asante.